J, it's your boy DR7, Daudi Arakilono jina la kwenye ID, talented boy. It's another beautiful day, tunakutana ndani ya exclusive interview ndani ya Global TV na leo hii nipo na Hyperman HK. Eh bwana, mambo vipi mzee?
Bwana, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa, kila kitu kiko poa.
Mishi za mjini zinasemaje?
Bomba kabisa yani.
Harakati.
Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Au sio? Eh bwana, wewe ni mmoja kati ya managers wakubwa sana wa mziki wa wasanii hapa Tanzania. Eh bwana, ni zipi changamoto ambazo unakutana nazo katika kuwa manage wasanii?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana. Kuna masuala ya watu kuangalia wasanii wao zaidi kuliko wasanii wa watu wengine ambao hawana media au hawapo kwenye media. Kuna changamoto ni nyingi nyingi nyingi. Kuna changamoto za wasanii wenyewe kama wasanii ni watu ambao wanaweza wakawa na sometimes wana muziki wao wanaamini kwamba hauendi labda sababu ya manager, kumbe labda ni yeye mwenyewe, matukio yake, maisha yake. Yani kuna changamoto nyingi sana kwa kweli.
Imekuwa ni private sana masuala yako ya mahusiano, tuje kukuona na baby na nini vitu kama hivyo, na labda watu watapenda kujua Hyperman HK anamiliki mtoto aina gani, kwa sababu hawajawahi kukuona na jambo hili limekuwa kama siri hivi.
Mimi niko kwenye mahusiano sasa hivi kama miaka 10 hivi niko kwenye mahusiano na binti mmoja ambaye yuko katika video ya Ommy Dimpoz, wimbo unaitwa Nai Nai. Hiyo ndo girlfriend wangu miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Lakini sisi style yetu ya maisha ni tofauti sana na style zao. Wakipika wanataka waonekane, wakienda sokoni wanataka waonekane, wakienda club wanataka waonekane, popote wanapotoka wanataka waonekane. Lakini mimi na girlfriend wangu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukakuta tuna miaka hata 4 hatujawahi kupostiana kwenye Instagram. Umenielewa eh? Ukiangalia hata mwaka huu birthday yangu mimi yeye hajaniposti. Hata yeye birthday yake mwaka huu mimi sijaposti. Na girlfriend wangu namheshimu, ananiheshimu, tunapendana, tuna almost zaidi ya miaka 10 sasa hivi au 9.
Ni girlfriend sio mke.
Na hapana, bado sijamuoa, ni girlfriend.
Sasa miaka yote 10 mzee, inakuwaje hapa eh? Bado mnachunguzana mzee?
Hapana, sio swala la kuchunguzana. Hakuna sababu ya kukimbilia kwenye ndoa kwa sababu ndoa ndoano na ndoa ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna kila sababu ya sisi kukaa mpaka kufikia kipindi ambacho tuseme sasa tuna kila sababu ya kuhalalisha.
Ukitoa Snura ambaye ndio watu wengi ambao wanajua kwa wewe ni meneja wa Snura, ukitoa Snura msanii gani mwingine ambao unamsimamia?
Kwa sasa hivi bado siko tayari kuweka wazi msanii gani namsimamia, lakini Snura kama Snura, mimi na yeye tayari tumekwisha vunja mkataba, tayari tumekwisha terminate mkataba wetu mimi na yeye.
Ni zipi sababu za kuterminate mkataba? Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu zake. Ni zipi sababu za msingi ambazo zimepelekea nyinyi kuterminate mkataba wenu?
Mimi na Snura kwanza ni kama ndugu, tumeishi katika game almost miaka 10. Tuko katika game miaka 10, miaka 9. Na katika game yetu mimi na Snura hatujawahi kugombana hata mara moja kufikia kipindi cha kusema mimi na wewe basi kila mtu afanye kazi mwenyewe, labda afanye nini na nini, haijawahi kutokea. Na hata wewe unaweza ukashangaa kusikia habari kwa mara ya kwanza wewe kukisikia kitu kama hiki, kwa sababu hakiko kwenye media yoyote. Sababu ni moja tu, hatujaachana kwa ajili ya ugomvi au hatujaachana kwa mabaya. Ndio sababu hata watu wengi hawajui kama mimi na Snura sasa hivi hatufanyi kazi pamoja. Lakini ukweli ni kwamba mimi na Snura sasa hivi hatufanyi kazi pamoja, inafika miezi 6 sasa, tangu mwezi wa 12 mwaka jana mpaka huu mwezi wa 6, ni miezi 6 sasa Snura anafanya kazi mwenyewe na mimi nafanya kazi mwenyewe. Ila wimbo wa mwisho ambao Snura ameutoa ambao unaitwa Shoko, mimi ndo nilisimamia karibia kila kitu kuanzia audio, nini ideas na vitu kama hivyo, tukisaidiana wote kwa pamoja kama tunavyofanyaga. Ila kuanzia kwenye video waliendelea wao wenyewe mpaka huko kufika hapo mbele. Na hakuna sababu yoyote, ni yeye mwenyewe tu alikaa akafikiria akaona sasa kuna kila sababu ya mimi kufanya kazi mwenyewe. Akanifuata manager, mimi naomba nifanye kazi mwenyewe, ushanifahamu eh? Mimi nikaona kuna kila sababu, nikamuuliza utaweza? Nikamwambia kuna changamoto hizi na hizi, wewe mtoto wa kike utaweza? Manake muda wote mimi nilikuwa kifua kwako, nisipokuwepo kuna hivi utaweza, hivi utaweza, wanaume wanaweza kutaka mambo haya na haya na vitu kama hivyo. Akanambia nitaweza, nimeshajidhatiti tayari na fan base ya kutosha, niache nifanye kazi mwenyewe. Nikamwambia sawa.
Umesema tangu mwezi wa 12 mwaka jana, it's almost kama miezi 6 hivi. Na ukiangalia ndani ya miezi 6 hiyo Snura alikuwa kwenye mahusiano kimapenzi na jamaa yake yule, sio? Uone kwamba inawezekana hiyo ni sababu ama jamaa ndo amemshawishi Snura afikie maamuzi hayo?
Hapana, hapana, kwa sababu Snura sio mahusiano yake ya kwanza Na mimi na yeye kuwa katika manager na kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Na almost yule boyfriend wake yuko naye almost miaka miwili yuko naye nyuma au mwaka mmoja. Umeshanielewa eh? Na ni mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza anapenda kazi, mimi ninapofanya kazi na Snura sana anapenda. Kwa hiyo hawezi kuwa source ya mimi na yeye kuachana. Haiwezi kutokea kitu kama hiko. So kweli.
Katika nyimbo zote hizi ambazo ametoa Snura ukiwa kama manager, ni nyimbo gani ambayo ilikupa wewe hela ndefu sana, ambayo imewaingizia hela mpungo wa maana sana? Ni nyimbo gani?
Kiukweli kabisa Majanga. Wimbo wa Majanga umetufikisha mbali sana. Sana sana sana. Kwanza umetutambulisha, umemweka Snura kwenye ramani. Wimbo wa Majanga umetupa hela nyingi sana, umeelewa eh? Ni wimbo ambao ulikuwa hatulali yani mpaka Jumanne, Jumatano, sisi tunapiga show.
Unapush gari aina gani mzee?
Hiyo ni siri yangu. Mimi kama walivyoona sipendagi kuwekaga girlfriend wangu kwenye public, basi hata vitu vyangu, hata napoishi watu wengi wafahamu. Hata gari ninayotumia watu wengi wanafahamu. Hawajui chochote ninachokuwa nacho kwa sababu maisha yangu yapo ki privacy zaidi kuliko kuyaweka hadharani sana. Kuvipata kwenye muziki, lakini kubwa zaidi ni ukaribu na watu, kujuana na watu. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo mimi leo hii nikijikuta kwamba nimeamka asubuhi natafuta milioni hadi kufika jioni, simu mbili tatu tu mzigo uwapo umeshafika.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Itakuwa inspiration kwa wale watu wengine ambao wanatamani na wao wawe ma managers, wajue kabisa kwamba kazi ya mziki inalipa. Kwa hiyo that's why nilikuwa nimekuuliza kitu kama hicho mzee.
Ya, ili wawe mameneja wazuri, kwanza kabisa wasifanye show off afu vitu hawana.
Kuna wasanii wengi ambao wanatamani nao wapate mafanikio kama alopata Snura. Na hivyo kwa sasa hivi unasema huna msanii ambao unamsimamia. Watatamani kuja kusimamiwa na wewe. Je, ni vigezo gani ama wafanye vipi mradi wewe uje kuwa meneja wao wapate mafanikio kama alopata Snura?
Kufika kama Snura sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana. Kwanza lazima uwe na talent, lazima uwe na kipaji. Mimi kipindi namchukua Snura alikuwa hana nyimbo yoyote, lakini niliona kipaji kwake kwamba huyu binti ana kipaji. Japokuwa kuna watu wengi hawakuamini kipaji chake, lakini niliona ana kipaji, na ndio maana mpaka leo Snura yupo kwenye game na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo akiwa na kipaji kizuri, muonekano, uwezo, umeelewa bana, akili, akiwa na mtu mwenye kujielewa, tunaweza tukafanya kazi na kufika mbali sana. Hata kama akiwa ni mtu ambaye hana uwezo mkubwa sana kwenye fani yake, mimi naamini wapo watu wanaweza kutengeneza watu wakawa vizuri zaidi. Kuna watu tunawajua nyimbo zao za kwanza walikuwa wanaimba vitu vya ajabu, lakini ukiangalia leo ndo wasanii wakubwa Afrika, wasanii wakubwa duniani, Afrika, wakubwa Tanzania na sehemu tofauti tofauti.
Ukiangalia sasa hivi hapa Tanzania kuna lebo kubwa nyingi sana mzee. Kuna lebo kubwa nyingi sana. Afu wasanii ni wengi, unakuta kuna msanii zaidi ya mmoja. Wewe una malengo gani ya kuwa na lebo yako binafsi ambayo inamiliki, ambayo ita consist, ambayo itakuwa na wasanii zaidi ya mmoja?
Malengo yapo, Hyper Entertainment inakuja. Hyper Entertainment inakuja. Kwa hiyo watu wakae wasubirie, tutachukua wasanii wawili, watatu mpaka watano, umeelewa bana? Na vitu vingi sana vitakuwepo kwenye Hyper Entertainment. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe msanii una kipaji, una uwezo mzuri, nenda kwenye Instagram yangu pale kwenye bio, kuna namba yangu ya simu, kuna email yangu pale, na jina la Instagram yangu ni HKHyper02. Basi ukiingia pale utakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kufanya vitu viwili vitatu. Tutafika tu, wala usijali.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui kuhusu Hyperman HK, yeye ni mmoja wa waasisi ama waanzilishi wa misemo ambayo ina hit sana on the street. Hapa tukianzia kwenye chura, kwenye majanga, kwenye shoko. Yeye ndo mwanzilishi wa misemo hii na TID Mzee Kigogo pia alithibitisha hivi juzi kati tu, alizungumza na kumpa sifa kibao bwana Hyperman HK. Leo hii tupo naye hapa atazungumzia kuhusu hili mzee. Niambie, hebu tufungukie kuhusu hii misemo hii mtaani, siri ya kuwa na hii misemo unaitoaga wapi mzee?
Hiki ni kipaji tu kutoka kwa Mungu, nimepewa. Ni mtu ambaye sio tu swala la misemo, hata jina naweza nikakupa jina likapita moja kwa moja, yani jina linapita moja kwa moja. Nikikuangalia tunasema huyu nitamuita jina fulani, na nikimpa ili jina basi hakuna atakalikataa. Na mara nyingi simpi mtu jina akiwa mimi na yeye, nalitoa tukiwa na watu wengi. Labda nikikuona tu wewe mwembamba hivi nakupa, mifupa mtu vipi?
Aya.
Watu watacheka. Wakishacheka ujue ndo tayari wewe tena mifupa mtu inaenda.
Ndio jina hilo mzee.
Ushanifahamu eh?
Wimbo kama Majanga ni wimbo ambao umefanya vizuri sana mtaani, kila kitu ilikuwa majanga majanga, yani kila kitu kidogo majanga majanga, lile nimelitoa mimi mwenyewe, umenifahamu eh? Neno kama Vumbi la Mguu wa wimbo wa Snura nimeutoa mimi mwenyewe, Chura nimeutoa mimi mwenyewe, umeshanifahamu eh? Kuna wimbo wa Mashujaa Band ambao ulichukua tuzo 5 unaitwa Risasi Kidole. Huo pia vile vile mimi mwenyewe ndo nilitoa hilo neno la risasi kidole, kwa sababu kulikuwa kuna watu wana mchezo wa kunyoshea wenzao kidole kimoja, naambia wewe una ukimwi, pasipo kusahau kuna vidole vitano vinamgeukia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile inakuwa ni kama risasi kidole. Kwa hiyo nikampa ile title, nikampa Chaz Baba kwamba imbia wimbo ambao unaitwa Risasi Kidole. Nikamuelezea jinsi ambavyo inavyokwenda na mpaka sasa ule wimbo ukatusua. Ukiangalia neno kama Msambwa ndo unasikia Diamond anaimba kwenye nyimbo zake, neno sotojo, ushanifahamu, ushubwadu, figisu figisu, hayo ni maneno ambayo yote nimeyatoa mimi, na kama neno figisu figisu lipo katika nyimbo ya AY na Diamond lipo humo ndani, umeelewa? Ni neno ambalo nimelitoa mimi mwenyewe. Kuna neno ambalo linaitwa bunyero bunyero, ushanifahamu? Hilo ni usemi ambao mimi mwenyewe ndo nimeutia mtaani na sasa hivi unafanya vizuri sana, na sasa hivi tumekuja na usemi mpya ambao unaitwa Bozemba kama lote, na tayari unafanya vizuri. Kwa hiyo hivyo ni masemo tu, misemo ambayo tunaitumia na inapenya, inafanya vizuri sana mtaani, na misemo mingine tofauti tofauti. Hii siri ni kwamba mtu kama TID akizungumza vitu kama hivyo, hakuna msanii wa Bongo Flava Tanzania ambaye anamfahamu HK kama TID, kwa sababu TID is my brother kutoka wote tangia kitambo. TID albamu yake ya kwanza anaiandika tuko wote, kuanzia wimbo wake wa Siku Kama Hizi, Mrembo, Zeze na mengine yote, Rahisa, umeshanifahamu. Anaandika hii miziki Siamini, anaiandika hii miziki tupo wote, geto kwake pale na vitu kama hivyo kwao kabisa, yani umenielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anaongea vitu ambavyo navijua. Mimi na TID talent zetu ni moja, na tangia huko tulipotoka tulikuwa talent zetu ni moja. TID kabla ya kuimba alikuwa MC. Atafanya MC wake atakavyofanya, ikifika wakati wa fashion show atanikaribisha mimi. Nikiingia na ua pale ndo TID aliponiambia HK hii kazi na kuachia wewe, mimi naingia kwenye muziki.
Ulijisikiaje vile Diamond alivyotumia misemo yako hiyo Msambwanda, Swiso Tojo, lini ulikuwa unajisikia sikiaje?
Mimi huwa najisikia furaha sana. Alafu huwezi amini, hakuna mtu yote ambaye anajua kwamba ile misemo mimi huwa naitoa. Hakuna. Huo ndio ukweli. Lakini mtu kama TID anajua, na kuna watu wanajua, lakini mara nyingi mimi sio mtu wa kujitokeza sana kwenye kuzungumza iko changu, iko cha, hapana. Sina hizo mimi, kwa sababu mimi naamini ninachokitoa ni kwa ajili ya jamii. Ndio maana utakuta mimi nimewatoa watu wengi katika huu muziki. Mtu wa kwanza kumshikisha microphone Mr Blue ni mimi. Ndio nimemshikisha mtu wa kwanza kabisa, namshikisha microphone Mr Blue ni mimi. Na mpaka kesho nashukuru Mwenyezi Mungu ana appreciate wimbo Professor J ni kusaidiaje ule, watu wanaosikia ule wimbo na wanaupenda ni mzuri, lakini ule wimbo alikuja nao mara ya kwanza hata beat ananiimbia before hajaingiza hata vocal. Nikamwambia boss, hapa mwanzo hapa niachie beat ya kama sekunde 2-3 ili club ikiwa inapigwa hii nyimbo mimi niwe na hype juu ya beat yako kwa ajili ya kuintroduce na vitu kama hivyo. Professor akafanya ile kitu, mpaka kesho nikikutana na Professor J, kile kitu kimekaa kwenye kichwa chake, na lazima waambie watu HK aliniambia hivi, na kile ndio kitu ambacho kimefanya watu wapende wimbo, kwa sababu ile beat ikianza tu kila mtu anaweuka. Umeshanifahamu? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana talent ambayo kiukweli kabisa kama ulikuwa na mimi alafu ukaondoka kwangu, kuna vitu utavimiss vingi sana, sio tu kwenye masuala hayo, hadi kwenye mahusiano na vitu vyangu amazing ambavyo navianzisha mimi kama mimi, hakuna mtu mwingine ambavyo anavyo.
Kwa hiyo Snura kuna vingi atavimisi mzee.
Ya Snura kuna vingi atavimisi, umeelewa eh? Na uzuri wa Snura anaweza kaasivimisi kwa sababu bado tuko pamoja, lakini hatupo pamoja, kwa maana ya kwamba muda wote anakuwa na tatizo lake na issue yake anahitaji, huwa ananicheck. Kwa hiyo mimi yule ni wangu, siwezi kumwacha, lazima nimsupport kwenye vitu viwili vitatu. Akihitaji msaada wangu ataupata.
Eh bana, thank you for your time man. Eh bana, hii ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumekutana na Hyperman HK ambayo tumeweza kupiga na story mbili tatu. Umesikia ambavyo ameweza kufunguka na vitu vingi sana amefunguka. Eh bana, mimi ni DR7 Daudi R Kilondo jina la kwenye ID. Nyuma ya kamera ipo JX Brand ambao unaweza kumtafuta kwenye Instagram account hivyo hapo. Pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu, andika pale Global TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata exclusive interview zote ambazo tunakuwa tunakuletea. Until next time.
Ciao.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.